Roho. Hebu tuombe. Libarikiwe jina lako Jehova, ile Jehova Rafa, El Shaddai, Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu ambaye unatuponya. Ninaomba Bwana jioni ya leo ikiwa ni ya baraka na miujiza mikubwa, mkono wako wenye nguvu na uweza, kwa sababu Mungu umesema turudi kwenye asili yetu. Asili yetu sisi ni roho. Kama ni roho, ina maana lazima tushinde. Kama ni roho, kwa maana tuna uwezo wa kuumba mambo, tuna uwezo wa kutamka mambo yakawa. Kama ni roho, Mungu tuna uwezo wa kuamua kitu chochote, kwa sababu ya Mungu ni muumbaji na sisi ni miungu wa dunia hii. Baba, kwa maana hiyo Mungu umetufanya kwa mfano wako, kwa sababu sisi ni roho, lakini kwa sura yako, sura yako wewe ni utakatifu, na sisi tu watakatifu. Tunaomba jioni ya leo ututembelee. Asante Bwana kwa sababu Roho wa uzima utaenda kuwagusa watu maeneo mbalimbali, hata ambao watasikia na kuona kupitia somo hili kwamba turudi kwenye asili yetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utasema na sisi jioni ya leo katika jina la Yesu, amen. Jamani, tunaposema turudi kwenye asili yetu, Mungu anataka kuleta heshima, heshima kwa watu wake katika kipindi cha siku za mwisho. Hakuna ubishi, yaani hata shetani apige kelele, afanye mambo mbalimbali, lakini Mungu anataka kutuheshimisha, na ndio maana Mungu akanipa ujumbe huu. Sisi tumefanywa na Mungu kwa mfano wake. Anaposema kwa mfano wake, ina maana Mungu ni roho na sisi ni roho. Nilizungumza jana kwa sura yake, nikazungumza Mungu ni mtakatifu, lakini leo niingie kwenye kipengele ambacho sitaki kurudia hiki. Ili ufanane na Mungu lazima uweje? Ili ufanane na Mungu urudi kwenye asili yako, uweje? Jambo la kwanza, ukisoma ile Warumi 3 mstari wa 23, naomba pale nisome. Kwa nini tunasema ili tufanane na Mungu tuweje? Kwa sababu tuliharibika. Kama tuliharibika, hebu Warumi ile 3:23 nisomee pale.
Warumi 3:23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Endelea.
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya wokovu ulio katika Kristo Yesu.
Kwa sababu wote tumefanya dhambi. Kwa nini tunatakiwa turudi kwenye tufanane na Mungu? Lazima dhambi itubiwe. Kama hujafanana na Mungu, yaani hujarudi kwenye ile kusudio lake, kwenye ile asili yake, kinachosababisha huko usirudi kwenye asili ni dhambi. Sasa tukazungumza dhambi kwa habari ya jana. Dhambi sio kutenda uzinzi na ulevi tu, lakini kutokutii lile ambalo Mungu anakuambia linasababisha Mungu aondoke, Mungu akae pembeni. Tukaangalia kwamba ili tufanane lazima tutengeneze na Mungu. Kama kuna mahali ambapo unapajua kwamba umekosea, ni muhimu utengeneze. Nimetoa mifano yangu mimi mwenyewe sana, mifano mingi. Mara nyingine unaweza kuwa umepewa kazi na Mungu, fanya hiki, ufanye hiki. Kazi humu ndani ya kanisa tufanani, kila mmoja na namna yake. Mimi nilipoahirisha mikutano 6 sikuona kama ni dhambi. Unaona, Mungu amenituma mimi kuwa mhubiri na kufanya kazi ya utume ya umisheni, ndio agizo kuu. Hii ingine ni ziada ya kichungaji au kama ndio maana mimi siwezi kutulia, kwa sababu Mungu amenituma hiyo kazi, na nisipofanya ni hatari. Na nashangaa kwamba huwa ninapata mialiko mingi hapa ilipo, mialiko ni mingi, mingine nimeipeleka mwakani kwa sababu ratiba imejaa. Sio kwamba ninaomba, lakini kwa sababu Mungu ameniitia hiyo. Sasa wewe lazima ujiulize, umeitiwa nini kanisani? Yaani ulipookoka kuna kitu Mungu amekutuma wewe binafsi, na hatutafanana. Jamani, mnanielewa? Ni kama vidole hivi. Yaani wewe hukuokoka kwa bahati mbaya, umeokoka kwa makusudi ya Mungu. Na ndio maana nimesema turudi kwenye asili yetu. Ulipookoka kuna msukumo uliupata wa nguvu sana, na hilo jambo ukilifanya tu unasikia furaha. Jamani, mnanielewa? Sasa hiyo iko wapi? Ndio maana nataka turudi hapa sasa. Ili ufanane naye lazima ujiulize kama umekosea. Sasa kitu kikubwa ni lazima tuwe watakatifu. Utakatifu ndio ajenda, kurudi kwenye asili yetu, sisi ni watakatifu. Zaburi 16 mstari wa 3 inasemaje? Hata kwa kichwa unaweza kusema mstari, soma tu, lakini kwa
Ndio walio bora. Hao ndio mliopendezwa nao.
Watakatifu waliopo duniani ni Mungu anazungumza. Sasa ina maana anasema, anaposema watakatifu waliopo duniani sio mbinguni, ni duniani. Tunaokoka hapa na tunakuwa watakatifu. Ina maana utakatifu ni tendo la kuachana na dhambi, kuishi maisha safi. Kwa hiyo anaposema watakatifu waliopo duniani ndio ninaopendezwa nao, ndio Mungu anachokifurahia kwamba turudi kwenye asili yetu. Tulipoteza sisi, tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, hali ya kufanana na Mungu. Anaposema Paulo tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, ina maana ile hali ya kufanana na Mungu ya utakatifu iliondoka, lakini anasema tunahesabiwa haki bure. Unaona, ina maana tendo la wewe kumkubali Yesu unahesabiwa msamaha. Sasa tendo hili linakufanya sasa uhesabiwe haki na Mungu anaondoa dhambi zote. Sasa ili Mungu afanye kazi na wewe lazima uishi maisha matakatifu. Jamani, mnanielewa? Sasa maisha matakatifu huwezi kuishi kwa nguvu, kwa akili ya darasani ya kusoma na kukariri maandiko tu. Unaweza ukakariri maandiko, dhambi ikakufuata. Hatusemi maandiko ni mabaya. Hili neno la Mungu hili unaweza ukalisoma kwa akili ikawa kama kitabu kingine, lakini ukalisoma katika roho. Sasa tunasoma, ndio Mungu anasema na sisi, lakini hatulazimishi, ametupa hiari. Sasa unalo neno unalisoma na unaandika notes, lakini inakupa kitu cha muhimu ambacho kitakusaidia wewe kushinda, ambacho hichi kimepuuzwa na kanisa. Hiki kitu kimepuuzwa, kujaa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu tumemweka pembeni, ndio maana dhambi huwa inatunyemelea na tunamkosea. Sasa ili uwe mtakatifu ni lazima uruhusu sasa roho yake Mungu ishuke kwa nguvu sana. Yaani lazima ushukiwe na nguvu za Roho Mtakatifu nyingi. Hasa mara nyingi hata tunapoabudu hapa, tunapoomba unakuta mtu anakodoa macho, anaangalia uimbaji, sijui anaimbaje. Wewe weka macho yako, umekuja hapa kwenye ibada, wewe mtazame Mungu, tafakari wema wa Mungu. Yaani angalia kule juu msalabani, usiangalie tunapokuja hapa, jitafakari wewe, uwe connected, uunganike na Mungu kule juu, kwa sababu Mungu anapenda tumwabudu, tumtukuze yeye. Usishangae umekuja kwa niaba wewe peke yako, kuja kwa niaba ya mtu. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo swala la utakatifu ni la muhimu na ni agizo la Mungu. Jamani, mnanielewa? Sio swala la mjadala. Utakatifu ni wa Mungu. Ili Mungu akae nanyi na afanye kazi na sisi, lazima tuwe watakatifu. Hii ndio ajenda yetu. Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili. Tumeagizwa, sio hiari. Walawi 19, unaona Musa anaambiwa, na ndio maana ninalileta hili.
Walawi 19.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili unasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie,
Sikiliza hiyo neno, hiyo sentensi.
mtakuwa watakatifu.
Rudia, usiendelee hapo. Hapo Musa anaambiwa na Mungu. Wametembea, wametoka Misri, wanatembea, wanaenda na safari ya Kana. Katika safari yao Mungu anasema, lazima nimwagize Musa, na ndio maana lazima tuseme. Anamwagiza, mwambie, waambie wana wa Israeli. Rudia tena huko kwanza.
Walawi 19 mstari wa pili inasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Sasa umeanza katikati, nitaka uanzie mwanzo na maana yake. Anza huo mstari mpaka hapo waambie kwanza.
Walawi 19 mstari wa kwanza nitaanza.
Soma taratibu.
Bwana akanena na Musa.
Bwana akanena na Musa. Sasa nataka nizungumze hiyo point. Anaposema ananena na Musa, Mungu bado anasema na sisi. Unaona, Mungu anasema nataka wewe usikie sauti. Yaani kwa habari ya Mungu kila mtu anaye hapa tulipo, lakini nataka usikie. Hapo sio kwamba alizungumza kwa sauti. Musa, waambie wana, yaani Mungu huwa anasema kupitia akili zako na fahamu zako, linakuja kama wazo.
Ufunge na kuomba ndio usikie sauti. Mungu huwa anasema hata hapa sasa hivi. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Mungu anasema hata na wewe sasa. Hiyo sauti unaisikia, usiipuuzie. Asili ya Mungu ni kusema na watoto wake. Sasa mwingine anasema nimefunga siku 3 wala sijasikia sauti ya Mungu. Ah, wewe hujamuelewa tu. Mungu huwa anasema, akanena na Musa akamwambia, endelea, nena.
Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Anawarudisha kwenye asili, anamwambia waambie. Na ndio maana sisi kama wachungaji na watumishi wa Mungu lazima tukazanie sana kwa habari ya utakatifu. Tunachokazania utakatifu ndio asili yetu. Sisi asili yetu ni utakatifu. Sura ya Mungu nilizungumza jana ni utakatifu. Tunafanana Mungu namna gani? Kwa sababu sisi ni roho na yeye ni roho. Kwa hiyo swala la utakatifu sio swala la mjadala, ndio sura ya Mungu. Wewe unaonekana duniani umeokoka, ndio sura ya Mungu kwa jamii, kwa watu. Kwa hiyo utakatifu ni ajenda ambayo unatakiwa utembee nayo na unafundisha jamaa na ndugu zako. Yesu aliyetuita ni mtakatifu. Waraka wa kwanza Petro sura, namalizia hichi kipande ili twende sawa sawa. Bora mashike. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Fungua moyo wako, unasikia, usifunge moyo. Unajua hili neno ni neno la kinabii, ni neno la kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Usikatae kama Mungu na anasema na wewe tengeneza mahali, tengeneza. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
Inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Nani aliyetuita? Hebu hapo hapo. Anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Nani aliyetuita jamani? Mbona msemi watakatifu? Nani jamani? Aliyetuita kutoka kwenye dhambi ni nani? Yesu. Aliyetuita ni nani jamani? Hebu tuseme kwa nguvu basi kama tulio hai. Aliyetuita kutoka kwenye dhambi na kutuleta kurudi ni nani? Sasa hapa anazungumzia kama yeye, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Endelea.
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Mimi na wewe. Unaona, anazungumzia ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo, maisha, mwenendo wenu wote, yaani unakwenda sokoni, nyumbani, kazini, kanisani, kokote unakotembea lazima uwe mtakatifu. Yaani maisha yako yote uishi maisha matakatifu katika mwenendo wenu wote, iweni watakatifu. Malizia.
16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Rudi kule kwenye Walawi 11:44 45. Anakoti hayo maandiko, anarifaa hayo maandiko. Kwa hiyo kwa sababu Yesu alishasema, Mungu alishasema tutakuwa watakatifu. Kwa hiyo swala la utakatifu ni la muhimu, ndio sura ya Mungu. Mungu ni mtakatifu. Yesu hakutenda dhambi. Alipokuwa duniani hakutenda dhambi. Kilichomfanya asitende dhambi jamani ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu utatenda dhambi tu jamani, hakuna ujanja. Ndio maana kuna watu wengine wamekaa kanisani miaka nenda rudi kama hawajajazwa Roho wa kweli. Mimi nazungumzia Roho wa kweli. Utatenda dhambi tu. Sasa unaweza ukaniuliza, mbona wengine walijazwa Roho wakanena kwa lugha, wakawa wanaomba, wengine wanahubiri, wameanguka leo? Tatizo liko wapi? Nitakueleza huko mbele. Tatizo ni kuto kumsikiliza na kumtii, kwa sababu unaweza ukajazwa Roho, lakini anapokuambia unamtii. Unaona, yeye halazimishi, kwa sababu Mungu ameweka hiari. Kwa hiyo mtu asipokubali kusikiliza na kutii ile sauti, Roho Mtakatifu anakaa kimya, anamwacha mtu anaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutii. Ili uwe na kuishi maisha matakatifu, ni lazima umruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akuzae mara ya pili, akugeuze kabisa, kuzaliwa upya. Yohana 1:3-3. Ili uone mambo ya Mungu, kuna mambo mawili hapa, kuna kuona mambo ya Mungu na kuingia mbinguni. Unajua wengine wanasema jamani, nilikuwa naona sana, nilikuwa nasikia sana, lakini leo hayupo. Shida ni nini? Roho Mtakatifu. Jamani, Yohana 3:3. Tuone mambo ya Mungu, tusikie kutoka kwake.
Yohana 3:3 inasema, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Sasa anaposema hawezi kuona ufalme wa Mungu, sio kuingia mbinguni. Hapo tutakuwa mstari unazungumzia kuingia mbinguni. Hawezi kuona ufalme wa Mungu, hawezi kuona matendo makuu ya Mungu. Unaona, Yesu anazungumza sehemu nyingine, anasema mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshawajilia. Yaani huwezi kuona madhihirisho ya Mungu, matendo yake, miujiza na matendo makuu yanadhihirisha uwepo wa Mungu. Narudia tena, anaposema hawezi kuona ufalme wa Mungu, ina maana huwezi kuona mambo ya Mungu, utendaji wake. Na ndio maana sasa hivi mambo mengi yakitendeka ya kimiujiza tunapeleka kwamba ni shetani, ni Freemason, ni wachawi. Wachawi wamekuwa na nguvu kuliko Yesu. Waabudu shetani wamekuwa na nguvu kuliko Yesu. Yaani tunaogopa, yaani hatuamini miujiza kupitia Roho Mtakatifu na utendaji wake, tunasema ni shetani. Huyu bwana anatumia tunguli, huyu anatumia nguvu za giza, na hii ni kosa kubwa sana. Sasa kama una nguvu ya Mungu utapewa macho, na ndio maana ni muhimu kipindi hiki cha siku za mwisho Mungu amekusudia kutenda mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza. Jamani, mnaelewa? Yaani Mungu anatenda mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza kwa wale watu watakaorudi kwenye asili yake. Asili yake ni nini? Roho. Ukae rohoni. Asili yake ni nini? Utakatifu. Ndio asili ya Mungu. Ukiwa mtu wa rohoni utayaona mambo ya kushangaza. Hata wakati mwingine, na ndio maana ukiwa rohoni unaona mwanamke anahubiri, kumbe alishamwacha Mungu zamani. Na ndio maana lazima tuwe rohoni. Kuna watu washamwacha Mungu zamani, wanahubiri kwa udhaifu, kwa sababu hii elimu ya Mungu unaweza ukasoma darasani, namna kutunga hotuba, tafsiri maandiko, ukasoma kama Biblia ilivyo, ukasimama kabisa kwa kutumia akili tu, lakini uwepo wa Mungu hamna madhihirisho hakuna, na hao ndio waliojaa. Katika wiki hii nimepokea wachungaji wengi sana wa makanisa ya Kipentekoste, wengi mno hawajajaza Roho Mtakatifu, yaani hawajajaza. Theolojia wamesoma, wengine wana PhD. Sasa shuhuda zile walizosikiliza kwenye YouTube wananipigia, wengine wako Marekani, Watanzania wengine wa Burundi, wa wapi, wananipigia simu, wananiambia mchungaji, tumesikiliza ushuhuda wako, mbona wewe Mungu anasema na wewe? Nikamwambia mimi tangu nimeokoka, nimekuwa Mkristo, naisikia sauti mpaka leo. Anasema inawezekanaje? Nikamwambia umejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio tuliachiwa duniani. Ukimkataa Roho Mtakatifu ndio basi hakuna Ukristo. Sasa unaona huyu mtu hajazaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unafunguliwa macho tu. Yaani ukizaliwa wala huna haja kwenda kwa nabii wala kwa apostle au prophet, jiulizie kama ilivyo leo. Nisikilize, nataka ubadilike. Mungu anataka kuleta mabadiliko ya ajabu katika siku za mwisho. Kila mmoja hapa ni nabii, kila mmoja hapa ni apostle, kila mmoja hapa ni mwinjilisti, kila mmoja hapa ni mchungaji. Sio lazima usimame hapa, lakini roho ya kichungaji ipo. Wewe mwenyewe unaweza ukawa nabii kwa sababu si unaona, ukajitabiria kama ni prophet, ukajitabiria. Jamani, mnanielewa? Nitoe ushuhuda kidogo. Nilipookoka, nilipojazwa Roho, mimi sikuwekewa mikono, nashuhudia mara nyingi sana. Siku ile nilipojazwa Roho, nikasikia ni mimi Yesu wa Nazareti niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea George. Huyo Roho Mtakatifu atakuonyesha mambo. Nasikia sauti. Jamani, Mungu huwa anazungumza kupitia ufahamu wako. Sio lazima usikie mpaka redio, lakini ni sauti ambayo inasema na wewe. Anasema kuanzia leo usimzimishe huyo Roho Mtakatifu. Huyo ni msaidizi atakayekusaidia mambo yote George. Nikasema sawa. Basi usiku ule nimewahi kuzungumza, nikasikia sauti inaniamsha, George amka. Nikauliza wewe ni nani? Maana sio kila sauti ni ya Mungu.
Nisema ni mimi Yesu wa Nazareth niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea. Amka, wamekuja wachawi, uombe. Unaona ile sauti? Jamani, mnanielewa? Yaani roho yako ikiwa imeungana na Mungu atazungumza na wewe. Na ndicho tunachosema turudishe ile asili ya zamani. Nyinyi mliokoka zamani mnajijua mliokuwa connected na Mungu. Hiyo hali imepotea, sasa Mungu anataka kuirudisha. Lazima udai, mwambie Mungu nirudishie, niongee na wewe kama rafiki, sio mpaka ufunge, uombe sana masaa 3 ndio usikie sauti. No, hata kama umekaa hivi unasikia. Nikasema sawa, nikaamka nikapiga magoti nikaanza kusali Baba yetu uliye juu mbinguni jina naambia sala Karina ifukuze pepo. Nikasema niombeje? Ninauliza mimi hivi, niombeje? Maana lazima umuoje Mungu. Kama uelewi muulize, nifanyeje? Akasema sema Baba. Nikaanza kupatisha Baba katika jina. Niliposema katika jina, ulimi ulikamatwa, nilinena kwa lugha. Sasa kilichotokea wakati nanena kwa lugha, macho haya yakafunguliwa. Mimi nimelala ndani, nje huko naona watu 20. Nikihesabu 1 2 3 4 20. Yaani unaweza ukalala ndani ukaonyeshwa mpaka Dar es Salaam, ukaonyeshwa chumba cha mchungaji kanisani pale anafanya nini, anashughulika. Na ndicho tunachokitaka, turudishe asili ya Mungu, tusiwe vipofu. Jamani, mnanielewa? Na hili swala sio swala la mchungaji au nabii. Hatutakuwa na wimbi la watu kwenda kwa manabii na maprophets kuuliza, niulizie wewe mwenyewe ni nabii na prophet wewe mwenyewe. Jamani, mnanielewa? Sasa ninaonyeshwa nje, anaambiwa naona waliokuwa wanakucheza siku ile, maana siku ile walishazoea kunipiga miaka 4 inapigwa na wachawi. Kuto kuokoka ni kubaya jamani. Na hii kama uko mtu wa Mungu huko humu ndani afu na kaba usiku unapigwa na wachawi ni tatizo la kiroho. Sisi sio watu wa kukabwa na wachawi, sio kufukuzwa na mapanga kwenye ndoto, sio kufukuzwa na simba. Yaani ukiona unafukuzwa na simba kwenye ndoto ni tatizo. Ukiona unakabwa usiku ni tatizo, kiroho chako kina shida kidogo. Sasa anaonyeshwa wale watu nawasikia. Sasa Mungu akanisababisha nitoke katika mwili niende nje. Yaani unaweza ukawa huko hapa lakini ukatoka katika roho, unatoka kule. Nikatoka. Huyu amepata wapi uchawi? Wanaambizana. Amepata wapi uchawi? Mbona tunashindwa kuingia? Kuna moto hapa. Mimi niko nawasikia. Sasa huyu ni mtu aliyeokoka mchana. Yaani mshirika, sio mchungaji, lakini anaona mambo. Na ndicho ninachokikazania hapa, turudi kwenye asili yetu ya kuona na kusikia. Jamani, mnanielewa? Nasikia moyo kuugua sana juu ya hili. Turudi kwenye asili ya kiroho. Pentekoste ni kuona na kusikia. Mnanielewa watu wa Mungu? Lazima tusikie Mungu anasema, sio swala la kufunga na kuomba sana. Iwe ndio maisha yetu, turudishe ile asili ya kusikia na kuona. Hatuwezi. Sasa Mungu nikamwambia sasa umekuja kufanya, sema walikuwa wanakupiga miaka 4. Sasa leo wanashindwa kuingia kwa sababu mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu. Ndio uzuri wa kuokoka. Nikasema sasa niwafanye nini? Ambia usiwaue. Unajua Mungu anapokuambia wewe ni roho, umeumbwa kwa mfano wake, wewe ni roho, unaweza ukatamka kitu kikafanyika. Ukimtamkia mtu neno lote, ndio maana hutaki kutamka mabaya. Yaani hata mtu akikuudhi usimtamkie neno baya, linakuwa. Anaambia hao ni wachawi na wataka, usiwaue. Nikasema niwafanye nini? Anasema wapige viboko. Nisema sasa Bwana Yesu, ninawapiga viboko kwa jina la Yesu, nawapiga viboko. Huku ninanena kwa lugha. Niliona kama fimbo za chuma zinatembea namna hii, afu zinawatandika watu hawaonekani, zinatandika pi pi, wako na hey, jamani tunapiga nani? Huyu ana nini? Piga fimbo, piga fimbo, yani fimbo zilikuwa zinatembea hewani. Sasa hiyo ninaona na haya mambo yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho, jamani, sio hadithi. Mimi sizungumzi hadithi, nazungumza vitu vinavyotokea. Wakakimbia. Sasa ndipo hapo Mungu aliponiambia, sasa umeona nyote, usimzimishe huyo Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakayekusaidia mambo yote. Huyo ndiye atakayekuonyesha. Ndio maana hapa Yohana anasema, akajibu akamwambia, amini nawaambia nakuambia, mtu Basi nimalizie malizie hapa ili tuingie kwenye maombi.
Mathayo 12 mstari wa 28 inasema, lakini Mafarisayo waliposikia walisema,
Mathayo 12:28.
28 inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Ishia hapo. Sasa walikuwa wanasema kwamba huyu anatoa kwa mkuu wa mapepo, anatumia nguvu za jini. Sasa anasema usipozaliwa mara pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Hata walipomuuliza Wayahudi ufalme wa Mungu uko wapi, anasema sio wa kuchunguza, bali uko ndani yenu. Sasa ina maana anaposema uko ndani yenu, ina maana Mungu Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakuonyesha mambo, lakini atajidhihirisha kwa miujiza, kwa sababu anaposema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ina maana ufalme wa Mungu ushaji. Ufalme wa Mungu unaondoa matatizo. Ufalme wa Mungu unaondoa magonjwa. Ufalme wa Mungu unaondoa shida. Ufalme wa Mungu unaleta baraka. Jamani, mnanielewa? Sasa lengo la Mungu tuone baraka zake, tuone miujiza yake, tuone uponyaji wake. Yaani hatukupewa Roho ili aishie tunene kwa lugha, no. Yaani Roho sio kunena kwa lugha. Roho akiingia anashughulika na maisha mpaka ya kimwili. Siku moja zamani kidogo, Mungu akaniambia, George, tena sijaenda hata Bible college, akaniambia ukiniruhusu mimi Roho nitakupa kibali hata mahali ambapo hujawahi kuhubiri ukahubiri. Mimi nimeanza kuhubiri mikutano mikubwa hata sijaenda Bible college. Unajua Roho wa Mungu anavunjaga mipaka ya taratibu za wanadamu. Alafu Roho wa Mungu, nisikilizeni, anasababisha mtu akupende hata kama hakupendi. Ndio maana shetani anapiga vita msiwe roho. Yaani mtu atalazimishwa kwa nguvu, hata kama hakupenda atakupenda. Kwa sababu yeye Roho ataenda kule, atamuingia, atamsukasuka mpaka atafanya kile alichokusudia. Kwa mimi nimeanza kuhubiri, sijaenda Bible college. Ninakumbuka nikiwa huku miaka ile ya nyuma, tumeanza kanisa dogo tu watu sana. Nilipigiwa simu tena na makamu askofu mkuu, huwa anazungumzaga hii kitu, niambia George, tulikuwa kwenye kikao, tumetafakari, tumekupanga kwenye mkutano Old Dar es Salaam Crusade. Baada ya Regional Revival Crusade walianzisha mkutano Old Dar es Salaam Crusade. Sasa mimi niko huko maporini, kuna wahubiri wakubwa wainjilisti wa taifa wengi sana wenye majina makubwa, lakini mimi niko kijijini. Lakini mimi nilichojifunza kumshika Roho Mtakatifu, na nilimwambia Mungu siombaki mimi kuhubiri, ila Roho atawagusa watu. Ninapigiwa simu, ananiambia jiandae, ananiambia mwanangu, Askofu Mgocha anasema mwanangu, usiniangushe, maana mimi nimesikia, sijakusikia wewe unahubiri, ila sasa nimeguswa moyoni kwenye vikao tulivyokaa vya waangalie maaskofu Dar es Salaam, tukakupendekeza. Kwa hiyo utaanza wewe siku mbili, atakuja mwinjilisti wa zamani huyu mzee Pesa sana, alafu atakuja Mwamerika mmoja. Mimi ndio nimepewa mtu wa kwanza. Unajua mtihani mkubwa huo, unatangulizwa mbele. Kwa hiyo utafika tarehe fulani utapokelewa Dar es Salaam, wala sijulikani mimi ni mtu wa kuhubiri vijijini huko maporini. Ndio maana nikasema hivi, usitafute kujulikana na watu, acha Mungu akujulishe. Wala usitafute mbele viti vya mbele, wewe kaa hivyo hivyo, alafu Mungu atasukuma watu. Wakati natafakari nikasema, hapa Mungu, hapa ni kuchochea, kufunga na kuomba. Nilipopewa nikapokelewa, nikapelekwa kwenye hoteli, nikasema Bwana Yesu usiniaibishe. Akaniambia usiwe na wasiwasi, mimi niko pamoja na wewe, si uko ndani yako. Yaani siku ile ninakumbuka ule mkutano, walikuwa wanahubiria wilaya ya Ilala, lakini walikuwa wanahubiria pale Mabasiki pale wakati akiwepo Magenge pale, ndio makanisa yote ya TAG Dar es Salaam, kwa sababu alianza wilayani kwanza kabla hawajaenda pale Jangwani. Sasa tulipoenda pale tulipopanga, yaani Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Ile nikasimama, nilihubiri dakika 15 tunakumbuka. Kilichotokea nilipoanza kuwaita watu wakasogea. Sasa nikasema niombe.
Niombe kwanza niwape watu utulivu. Sasa nilipoanza kuomba nimeleta vurugu. Mapepo yalirukaruka pale hata kabla hujaongoza sala kuomba. Sasa ikawa ni vurugu. Alafu sasa Mungu alichokifanya cha ajabu, waliokuwa na magongo wakanyanyua wenyewe, wala sikwenda kugusa wala hakuna mtu aliyegusa. Nasikia huyu ameponywa, huyu ameponywa, huyu ameponywa. Sasa kilichotokea kuita watu wanaotaka kuokoka, yaani mimi sikubeza, sikusema nani na anayetaka kuokoka, umati mkubwa wa watu kaja mbele. Siku ya pili akaniambia, sasa George usiombe, maana vurugu itatokea, itakuwa tutaelewana. Nikamwambia sawa. Sasa kwa nini natoa ushuhuda huu? Kilichofanya wale washawishike, mimi hawanijui mpaka wananiita ni kitu gani? Ndio hiki ninachokisema hivi kwamba Roho Mtakatifu atakupa kibali, hata kama mtu akupende, hata kama mume wako naona hakuelewelewi, wewe jaa Roho. Kama mke wako mwelewelewi, jaa Roho. Jamani, mnanielewa kweli? Ili tuone matendo makuu ya Mungu. Jambo la pili, ili kwenda mbinguni, Yohana 3:5, sababu ya muda jamani. Basi somo hili litaishia hapa. Yohana 3:5, ili uingie mbinguni lazima uzaliwe mara pili na Roho Mtakatifu. Yohana 3:5.
Yohana 3:5 inasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Huku juu umeona anazungumza tatu kwamba huwezi kuona yaani yale matendo makuu ya Mungu. Hapa kuingia mbinguni, hapa anakazania kwamba amina, mimi nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji. Hapo neno maji limetumiwa kama maji, lakini likimaanisha neno la Mungu. Yaani ina maana usipozaliwa kwa neno. Unaona hiyo maji tafsiri yake inaleta neno la Mungu. Anasema mtu asipozaliwa kwa neno na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ina maana Roho ni wa muhimu mno. Ina maana kwenda mbinguni kama hujamruhusu Roho ukarudi kwenye asili yako ile ya Mungu, huwezi kunyakuliwa pale, ni hatari. Mungu atusaidie. Sasa lazima turudi kwenye asili yetu. Nimalizie maandiko haya. Sisi ni roho kama nilivyosema. Tusome Yohana 1:15b inasema, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu. Huyo Yesu anazungumza. Sisi si wa ulimwengu. Asili yetu ni wapi jamani? Mbinguni. Sisi tulitoka wapi jamani? Mbinguni tukaja duniani. Wakorintho wa kwanza sura ya 15:47 nisomea. Sisi ni roho. Sisi ni roho. Naenda kumalizia ili tuingie kwenye maombi dakika hizi 20.
Wakorintho wa kwanza,
Sura ya 15:47.
neno la Mungu linasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo.
Basi ishia hapo, nataka uwe 47 kwanza. Anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Sasa huyo wa pili ina maana ndo alikuja akaingia kwenye udongo, ndio hiyo roho. Yaani wewe na mimi asili yote ni wapi jamani? Juu. Na ndio maana tulipokosea Mungu anaturudisha wapi jamani? Kule juu. Kwa hiyo hata ukae miaka 120 si miaka, utaondoka tu urudi kule. Sasa unapoishi hapa ishi kwa uwiano, sawa jamani? Na ndio maana ukisoma Mwanzo 2:7 ile pumzi anasema pumzi sio pumzi. Kwa hiyo sisi tuna miili aina mbili, yaani mwili huu wa udongo na wanyama na wa kiroho. Wakorintho wa kwanza sura 15:44. Naomba nisomee hapo. Namaliza sasa hivi. 44 mstari 44.
Inasema, upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko.
Kwa hiyo tunaona pale Yesu anapozungumzia atafaidiwa nini mtu upate ulimwengu wote apoteze nafsi yake. Tuliona nafsi ni mwili wa kiroho wenye macho na masikio na miguu. Yesu hajasema pale roho, lakini akimaanisha mtu kamili. Sasa ina maana kwamba anaposema upana mwili wa asili ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili huu wa udongo, pia wa roho upo. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo unapozungumzia mwanadamu ni nafsi, ni nafsi ya Mungu au ni roho ya Mungu, ina maana ni mtu kamili mwenye fahamu, mwenye masikio, mwenye maamuzi.
Kutoa mfano halisi. Yaani umelala mle ndani hapa hatuwezi kulala sawa. Yaani huyu ndio Joji, huyu ni Joji. Joji wa mwilini huyu hapa, yaani wa udongo ni huyu, huyu wa roho. Sasa wachawi wanapokuja, ili unielewe yaani maandiko, wanapokuja hawana shida na ganda huyu Joji ganda, wanamtaka huyu wa rohoni kwa sababu huyu ana thamani. Tuliona Zaburi ya 49 mstari wa 8 na wa 9, tuliona tuliangalia jana. Ina maana wanapomwita mchawi mtu, wanamtoa yule Joji wa rohoni, ile nafsi, ile roho, maana hiyo ndio ya thamani. Wanamwita mmelala huko ndani, sasa sina Yesu, nguvu ya Mungu sina. Anasema tumfanyeje Joji leo? Tukamlimishe Joji, njoo. Unajivua tu chini. Haya, wanakupeleka shambani, sijui kwenye mikorosho, huko umelala, wanakulimisha chwa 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 chwa, wanakulimisha. Haya, beba mizigo, mizigo ya nyama unabeba chwa chwa chwa, wanakubebesha. Haya, wamekukalisha mahali, unaona kama pilau unakula, unalishwa nyama unakula, unaona pilau, kumbe sio pilau, ni nyama za watu na damu za watu unakula. Unalishwa, unafanyishwa kazi, baadaye wanakurudisha kwenye mwili saa 10, 10, 11, unarudi cha, unarudi ndani. Sasa jamani, leo nimechoka nini? Yaani nimechoka, kumbe wamekulimisha. Yaani huyu mtu wa ndani asipoungana na roho anafanyishwa kazi kwenye ulimwengu wa roho bila kujua. Na ndio maana huko watu wanaolewa, wanazaa watoto. Mnanielewa? Kama usipojaa roho huko kwenye ulimwengu wa roho, wanaoa huko, wanaolewa watu huko, hata kama umeolewa au umeoa, huko kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, mnanielewa? Nazungumza Biblia. Huyu mtu wa ndani wa mwili huu ni wa thamani. Sasa kama mchana anataka kutoa, anakutoa tu nje tu, humu kwenye ukuta huku unapita tu cha, anakutoa huko nje, maana huu mwili wa kiroho hauzuiwi na kuta. Jamani, mnanielewa? Sihubiri mambo ya uganga, nazungumza kuhusu Biblia ili uelewe wewe ni nani. Wewe ni roho, na shetani anataka hiyo roho, hiyo nafsi, na hiyo nafsi ina gharama, hamna mtu anaweza kuikomboa. Nenda bwana, malizie maandiko yako. Kuna mtu nimemwacha mbali sana. Haya, tusome 40 tumalizie. 15:40 tumalizie. Kwa maana iko miili ya mbinguni na miili ya duniani. 15:40.
15:40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbaya, na fahari yake ile ya duniani ni mbaya.
Kwa hiyo hapo Paulo anafafanua kuna miili ya mbinguni, ndio hiyo inaitwa nafsi, huo mwili wa kiroho, na miili ya duniani. Sasa miili ya duniani ndio hii inakufa, lakini ule mwili wa mbinguni haufi. Jamani, mnanielewa? Sasa ili tuabudu kihalisi, huo mwili wako wa mbinguni uungane na nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu. Na hapo ndio penye mgogoro. Ili uwasiliane na Mungu na umwabudu Mungu kihalisi, lazima ile roho yako iungane na Roho Mtakatifu. Yaani yule Joji wa ndani aungane na Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu. Ndio hapa anapozungumza Yohana 4 mstari wa 23. Hebu soma hapo, au tumalizie wa 24. Soma kwanza huko. Lazima muungane na Roho Mtakatifu. Turudi kwenye asili yetu. Yohana 4:23.
Yohana 4
23. 23.
Yohana 4:23, maneno ya Mungu yanasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Hapo mwandishi Yohana anaelezea, Yesu anaelezea, anamweleza yule mwanamke Msamaria, saa ipo na sasa hivi waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini tunazungumza kuabudu katika roho na kweli? Mungu ni roho. Sasa kama huwa mwili wako wa ndani wa kiroho hautaungana na Roho Mtakatifu, utaona hapa hata tukiruka unatushangaa, tukipiga makofi, tukicheza cheza unatushangaa. Lakini mtu aliyejaa Roho aliungana Acha kopi, usiombe, rudisha asili, rudisha asili. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha.
Nafungua masikio. Asili yako ni mbinguni, asili yako ni roho. Wewe ni sura ya Mungu. Sura ya Mungu ni utakatifu. Ria, ria,